Shule katika miji ya Malawi ya Lilongwe na Blantyre zinafunguliwa tena baada ya Wizara ya Afya kuzifunga kwa wiki 2 kwa sababu ya mlipuko wa ugonjwa wa kipindupindu ambao umeathiri nchi nzima, huku miji hiyo miwili ikiathirika zaidi. Wanafunzi walipaswa kurejea darasani baada ya likizo ya siku ya Jumanne, lakini Wizara ya Afya ilisema kuanza kwa muhula wa shule kwa wanafunzi wa shule za msingi na sekondari katika mji mkuu wa Lilongwe na mji wa kusini wa Blantyre unacheleweshwa kwa angalau wiki 2.
We are encouraging them to wash
Tunawahimiza wanafunzi kunawa mikono mara kwa mara. Tuna ndoo ambapo tunaweka maji kwa ajili yao ya kunawa mikono kwa sabuni. Pia tuna dawa za kuua vijidudu, chlorine, kwa ajili ya kusafisha vyoo na madarasa.
a chlorine for.
Waziri wa Afya Khumbize Chiponda alisema katika taarifa yake kuhairishwa kumetokana na ongezeko la hivi majuzi na linaloendelea la visa vya ugonjwa wa kipindupindu na vifo.
We are discouraging the learners
Tunawakataza wanafunzi kununua vyakula vilivyopikwa hapa. Nchi hiyo masikini ya kusini mwa Afrika imerekodi takribani visa 18,000 vya ugonjwa huo na vifo 595 tangu Machi, katika kile ambacho Umoja wa Mataifa umesema ni mlipuko mkubwa zaidi kuwahi kuikumba taifa hilo katika kipindi cha miaka 10.
when after visiting the toilets.
Kipindupindu huambukizwa kutokana na bakteria ambayo kwa ujumla hupitishwa kupitia chakula au maji yaliyochafuliwa. Husababisha kuhara na kutapika na inaweza kuwa hatari hasa kwa watoto wadogo. Siku ya mkesha wa mwaka mpya, Chiponda alitoa wito mpya kwa viongozi wa kidini kuwahimiza waumini kutafuta matibabu, kwani baadhi yao walikuwa wakikwepa huduma kwa misingi ya kidini. Mnamo Septemba, shirika la afya duniani WHO lilionya kwamba baada ya miaka ya kupungua, sayari ilikuwa ikishuhudia kuongezeka kwa wasiwasi wa mlipuko wa kipindupindu, huku mabadiliko ya hali ya hewa yakiongeza vichochezi vya jadi kama vile umaskini na migogoro.
So we have supported the Ministry of
Tumeunga mkono Wizara ya Elimu kuhusu itifaki za shule salama, kuhusu tabia ya usafi, unawaji mikono, upatikanaji wa maji salama, na leo tunakabidhi kwa njia ya mfano kwa Waziri wa Maji na Usafi wa Mazingira WASH, ambayo ni sabuni ya kunawia mikono, ambayo ni tembe za kuua maji, ndoo, klorini na vifaa vingine.
Which is tablets for water.
Ulimwenguni kote ugonjwa huu huathiri kati ya watu milioni 1.3 na milioni 4 kila mwaka na kusababisha vifo vya hadi watu 143,000. Asia Gamba, Mwanzo TV.